Je, mama mjamzito mwenye mimba ya mapacha anaweza kujifungua kawaida? Karibu kwenye somo tujifunze pamoja siku ya leo. Mama mjamzito mwenye mimba ya mapacha anaweza kujifungua kawaida kama mama mwingine ambaye ana mimba ya mtoto mmoja aliyoko tumboni. Kuna vigezo ambavyo mama mjamzito mwenye mimba ya mapacha anatakiwa kuwa navyo ili aweze kujifungua kawaida. Asipokuwa na hivyo vigezo, anaweza kujifungua kwa upasuaji. Sasa ili mama mjamzito mwenye mimba ya mapacha tumboni ili uweze kujifungua kawaida, unahitaji vigezo kadha wa kadha. Kigezo cha kwanza kabisa huwa tunaangalia, je, mtoto ametanguliza kichwa au hajatanguliza kichwa? Na hapa nazungumzia yule mtoto wa kwanza au pacha wa kwanza. Kikawaida watu tunasema kwamba ukichukua akina mama wajawazito wenye mimba za mapacha 100, utakuta akina mama 50 ambao wana mimba za mapacha watoto wao wamegeuza vichwa chini. Hapa nazungumzia yule pacha wa kwanza na pacha wa pili, hususan mwishoni pale wanapokaribia kuweza kuzaliwa au mama anapokaribia kuweza kujifungua. Vile vile ukichukua akina mama hao hao wajawazito ambao wana mimba mapacha ambao ni 100, utakuta akina mama wajawazito wenye mimba za mapacha 30, mtoto yule wa kwanza au tunasema kwamba yule pacha wa kwanza anakuwa ametanguliza kichwa, lakini pia pacha wa pili anakuwa ametanguliza makalio. Lakini vile vile ukichukua kina mama hao hao 100 ambao ni wajawazito na wenye mimba za mapacha, utakuta kina mama wajawazito 10 kati ya hawa kina mama ambao ni 100, watoto wao yule mtoto wa kwanza ametanguliza makalio na yule mtoto wa pili ametanguliza kichwa. Vile vile tukichukua kina mama 100 ambao ni wajawazito na wana mimba ya mapacha, utakuta kina mama 10 watoto wao wametanguliza makalio katika kipindi kile ambacho wanaweza kujifungua. Lakini vile vile kuna asilimia ndogo au mjamzito ambaye ana mimba ya mapacha watoto wanaweza kukaa ulalo, hususan kwa wale ambao wana mimba ya mapacha ambao wameungana au tunaita conjoined twins. Sasa mama mjamzito mwenye mimba ya mapacha ili aweze kujifungua kawaida ni lazima yule pacha wa kwanza awe ametanguliza kichwa. Kikawaida tunasema kwamba pacha wa kwanza au mtoto anatakiwa kuweza kutanguliza kichwa, kichogo chake kinakuwa mbele ili aweze kuzaliwa kawaida kwa mama ambaye mimba yake inawezekana ina mtoto mmoja tumboni. Vile vile kwa mimba ya mapacha, ili mama aweze kujifungua kawaida bila kuhitaji upasuaji, lazima yule pacha wa kwanza awe ametanguliza kichwa na si vinginevyo. Hii haijalishi kwamba yule pacha wa pili awe ametanguliza kichwa au makalio au amekaa katika njia ya ulalo. Kwa hiyo kama pacha wa kwanza ametanguliza kichwa anaweza kupita, na yule pacha wa pili hata kama hajatanguliza kichwa, kuna manuva mbalimbali au kuna njia mbalimbali ambazo zinaweza zikafanyika na mtoto na yule pacha wa pili au tunaita second twin kuweza kuzaliwa akiwa kawaida bila kuhitaji kufanyiwa upasuaji. Sasa hii inategemeana kati ya mimba ya mapacha moja na mimba ya mapacha nyingine. Sababu nyingine ambazo huwa tunaangalia, je, mama mjamzito ambaye ana mimba ya mapacha ana nyonga ya kutosha, lakini vile vile hana sababu nyingine ambazo zinaweza kupelekea yeye kuweza kujifungua kwa upasuaji. Kwa mfano, kondo la nyuma kujishikiza sehemu ya chini karibia na mlango wa uzazi, au sababu nyingine nyingine ambazo zinaweza zikaleteleza au zikahatarisha mama huyu kuweza kujifungua kwa upasuaji. Lakini vile vile tunasema kwamba mama mjamzito ambaye ana mimba ya mapacha tumboni yake anaweza kujifungua kwa upasuaji endapo kama ana sababu mbalimbali ambazo zimeweza kupelekea mama huyu kuweza kujifungua kwa upasuaji. Endapo kama una mimba ya mapacha, kuna mambo ambayo yanaweza kapelekea wewe ukajifungua kwa upasuaji, ambayo sifa hizo zimegawanyika katika makundi makubwa mawili. Kundi la kwanza kabisa, inawezekana una sababu ambazo zinapelekea wewe uweze kujifungua kwa upasuaji kutokana na sababu ambazo zinatokana na ujauzito wenyewe, ambao kikawaida tunasema kwamba hata kwa mjamzito wa kawaida au mama mjamzito mwenye mimba moja au mimba ya mtoto mmoja aliyoko tumboni pia anaweza kujifungua kwa upasuaji. Mambo hayo, kwa mfano, mama ambaye kondo la nyuma limejisikiza sehemu ya chini ya mlango wa uzazi, huyu mama anaweza kujifungua kwa upasuaji. Hii inamaanisha kwamba haijalishi uwe na mimba ya mapacha au haijalishi uwe na mimba ya mtoto mmoja aliyoko tumboni. Vile vile kina mama ambao uchungu wao umekwenda ndivyo sivyo, lakini vile kuna baadhi ya kina mama unakuta hususan kwa huyu pacha wa kwanza, kama yule mrija unaounganisha kati ya kondo la nyuma lakini vile vile na mtoto mwenyewe umetangulia, labda inawezekana chupa ilipasuka, mrija ukatangulia ukawa unabanwa kwenye njia ya uzazi, tunaita cord prolapse. Inaweza ikapelekea changamoto huo mrija ukabanwa na mwisho wa siku hewa isisafirishwe kwa yule pacha wa kwanza. Endapo ikitokea hivyo, kuna uwezekano mkubwa sana hata kama pacha huyu alitanguliza kichwa yule wa kwanza, basi kuna uwezekano mkubwa sana kuweza kufanyiwa upasuaji, ambayo pia inaweza ikatokea hata mama mjamzito ambaye ana mimba ya mtoto mmoja aliyoko tumboni. Lakini vile vile inawezekana mama ana pressure kubwa au tunaita anaelekea zile dalili za kuwa na kifafa cha mimba ambayo tunaita preeclampsia. Vile vile kuna sababu nyingine, kwa mfano unakuta mama ana nyonga ndogo au tunaita contracted pelvis, na changamoto nyingine ambazo zinaweza kupelekea mama huyu kuweza kujifungua kwa upasuaji. Mfano, inawezekana ulishakuwa na mshono huko nyuma au ulifanyiwa upasuaji kwa mimba zilizopita. Kwa hiyo uwezekano wa kujifungua kawaida unakuwa ni mdogo sana endapo kama Na mimba ya mapacha. Vile vile pacha wa kwanza ametanguliza kichwa vizuri, ila tayari ushafanywa labda upasuaji mara moja au ulifanywa upasuaji mara mbili, hauruhusi kuweza kujifungua kawaida, hata kama nilivyosema kwamba pacha wa kwanza akawa ametanguliza kichwa kama inavyotakiwa. Lakini vile vile kundi la pili ni kutokana na sababu zinazotokana na mimba ya mapacha yenyewe, yani mapacha kama mapacha. Sababu ya kwanza kabisa kwenye hao mapacha, inawezekana mapacha hawa, yule pacha wa kwanza hajageuza kichwa. Inawezekana pacha wa kwanza labda amegeuza makalio au yuko katika ulalo, lakini vile vile inawezekana hajageuza kichwa. Matokeo ni kwamba kuna uwezekano mkubwa sana wa kuweza kujifungua kwa upasuaji. Vile vile kwa mapacha ambao wanafanana, ambao kitaalamu huwa tunaita monoamniotic twins, ambao hawa sasa huwa tunasema kwamba wana mtindo wa kushare lile kondo la nyuma, na matokeo ni kwamba wanapozaliwa mara nyingi huwa tunashauri kwamba mama aweze kujifungua kwa njia ya upasuaji, kwa sababu wao wanashare kondo la nyuma. Kwa hiyo matokeo ni kwamba inawezekana ule mrija ukaweza kujiviringisha kwenye mrija mwingine wa mtoto mwingine na ikaleta changamoto. Kwa hiyo mara nyingi huwa tunashauri kwa wale wakina mama ambao wana mimba za mapacha ya watoto ambao wanafanana, ambao tunaita monoamniotic twin, wanatakiwa kuweza kujifungua kwa upasuaji, japokuwa wanaweza kujifungua hata kawaida na inawezekana, lakini mara nyingi huwa tunapendelea kuweza kujifungua kwa upasuaji ili kupunguza zile changamoto ambazo zinaweza kutokea. Lakini kuna kina mama ambao wale wana mimba ambazo za mapacha ambao wanafanana na wanashare kondo la nyuma, labda imetokea itilafu, pacha mmoja akawa mkubwa kuliko pacha mwingine, ambao tunaitwa twin to twin transfusion syndrome, ambayo inaweza kapelekea changamoto wakati wa kujifungua. Na vile vile kwa mapacha ambao wanafanana wanaweza kawa na changamoto ya ukuaji au udumavu tumboni ambayo tunaita intrauterine growth restriction. Matokeo ni kwamba ikaleta changamoto wakati wa kuzaliwa. Vile vile mama mjamzito anaweza kuwa na mapacha ambao wameungana, inawezekana wameungana kifuani, inawezekana wameungana kichwani, huwa inaweza ikatokea japokuwa ni mara chache sana. Na mara nyingi watoto ambao ni mapacha ambao wako tumboni, wakati mwingine wanaweza kawa wamekaa katika njia ya ulalo, na hiyo inaweza kaashiria kabisa kwamba mapacha hao kuna uwezekano mkubwa kwamba wameungana, ambao kitaalamu watu tunaita conjoined twin, japokuwa inatokea mara chache sana. Unakuta wameungana makalio, wameungana kifua, wameungana kichwa na sehemu tofauti tofauti za miili yao, kitu ambacho ni hatari sana, na wakati mwingine inaweza kuleta changamoto mama kuweza kufariki au kuleta changamoto kwa mama mwenyewe ambaye ni mjamzito, ukiachana na mapacha wenyewe ambao wako tumboni. Kwa hiyo hii pia inaweza kapelekea mama kuweza kujifungua kwa upasuaji. Hakuna namna ambayo unaweza kujifungua kawaida. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ili uweze kujifungua kwa upasuaji au ili uweze kujifungua kawaida katika kipindi chako cha ujauzito, haswa mimba inapokuwa imekomaa, nazungumzia kwa mimba ambazo ni za mapacha, huwa inategemea zaidi mtoto wa kwanza au ile twini wa kwanza au pacha wa kwanza amekaaje. Pacha wa kwanza anapokuwa ametanguliza kichwa vizuri, pacha wa pili hata kama amekaa njia ya ulalo au ametanguliza makalio, mama ana uwezo wa kujifungua kawaida kama atakuwa hana sababu nyingine ambazo zinampelekea yeye asiweze kujifungua kawaida. Kwa hiyo kama ni wewe ni mama mjamzito ambayo tayari umekuwa na mimba ya mapacha, usiwe na wasiwasi, subiri mpaka utakapofika kipindi ambacho unakuta mimba yako imeweza kukomaa vizuri, halafu pia unaweza ukafanya ultrasound au ukafanyiwa uchunguzi na ukajua pacha wa kwanza ametanguliza kichwa, ametanguliza makalio, amekaa katika njia ya ulalo au mapacha wako wamekaaje tumboni. Vile vile niweza kuzungumzia kwamba umri gani wa mimba ambao mama mjamzito mwenye mimba ya mapacha anaweza kujifungua. Unaweza ukaklik suggestion hapo juu ukasikiliza video hiyo na ukajifunza umri gani wa mimba na mapacha wa aina gani. Nazungumzia mapacha ambao wamefanana au hawajafanana, wanatakiwa kuweza kuzaliwa lini au mama anaweza kujifungua lini kulingana na aina ya mapacha ambao anao tumboni mwake. Wengi wamekuwa wakijiuliza maswali, namna gani unaweza kupata mimba ya mapacha. Baadhi ya kina mama wamekuwa wakitamani sana kuwa na mimba ya mapacha na wanajiuliza namna gani unaweza kupata mapacha katika kipindi chako cha maisha yako. Unaweza click suggestion hapo ukasikiliza video kuhusiana na namna ipi ambayo ni nzuri ya kuweza kupata mimba ya mapacha katika maisha yako. Kama utakuwa na swali unaweza kuniuliza hapo chini na mimi nitakuwa tayari kuweza kujibu swali lako kwa wakati wote. Karibu sana.